ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi na utazi
Ya ufazi.
ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Wakati Danieli ameingia kabisa kumtafuta Mungu, ndio sasa Mungu mwenyewe anajitokeza na sura yake. Haleluya. Na wakati anapokuja anakuja kama sauti ya maji mengi. Haleluya. Sasa watu saa hii mtu anaomba siku moja siku mbili, mizimu ndio inakuja kwake. Mubage ng'ombe, mubage ng'ombe, ng'ombe ya babuye. Haleluya. Wewe unafunga na kuomba unaambiwa ati shida ni nini? Ni ng'ombe. Mizimu itakuja ikwambie muue ng'ombe. Na mkiua sasa ndio mtapata shida. Lakini Danieli kwa hizo siku zote alitafuta Mungu mpaka akaona sura ya Mungu. Haleluya. Unapotafuta Mungu na shabaha, lazima utamuona Mungu.
Amen.
Haleluya. Hapa anakuja na sauti ya maji mengi kama ya watu wengi.
Oh yes.
Na sasa hapa haitaki mchezo. Haitaki mambo ya nini ya mageti tugeze hii mnazipenda. Hakuna siku utaona maono. Tusidanganyane. Maono yako ni utakuwa ukiotaga watu wamekufa. Kwa hiyo tuko kwa manao, niliona nikiwa kwa matanga. Hata niliona jeneza ikibebwa. Nikaona kama mimi nilibebwa. Sio ndio? Halo? Sasa watu wa Mungu si watu wa kuota ndoto hizo. Mimi huwa nafundisha watu waelewe. Kama unaota ndoto hizo, wewe jua bado uko connection za kuzimu. Haleluya. Mtu aliyeokoka, mtu aliyeteseka ambaye hakujali kukula nyama. Si mtu akwenda kukaa VIP, sio VIP pale mbele, nyama zile kubwa kubwa zikuje. Koko sijui nini, Cadbury sijui nini, hayuko hapo. Ndio analetewa maono kamili ya watu walio huko mbinguni. Hata kama ni malaika anakuja ametumwa kwako, utajua huyu ni malaika wa Mungu. Haleluya. Siku moja acha niwachekeshe kidogo. Siku moja nikiwa Narok, Mungu alikuwa ananisaidia tu mambo ya maombi na mambo ya maono, Mungu alikuwa ananipatia. Ndio ndugu mmoja akaushika mchana kabisa, tunazungumza neno la Mungu, anasema ndugu, jana Mungu alinifunulia, hata niliona nitokeo na malaika. Lakini sasa malaika, wewe malaika anakutokea na anakuwa na amevaa kofia ya nini kama ya Kiislamu, na anakuambia uachane na bibi. Wewe ni malaika wa Mungu kweli? Eh? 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 Bwana sasa. Sasa nikamwambia malaika, hiyo si kitu rahisi hivyo bwana. Kama siku moja tulikuwa tumefanya testi ya maombi, yaani hata hizi machine, test machine, tulifanya test ya maombi. Tulikuwa na wachungaji wengine Australia, katika ulimwengu mzima, tukaomba. Na tulipoomba kutembelewa na malaika. Bwana asifiwe sana. Wacha ile anakuja kiroho.
Live. Najua saa ingine watu wanajaribugi mambo na inatendeka. Malaika akiwa kilomita zaidi, ndege ikienda juu inakuwa kilomita ngapi? Zaidi ya 45, 45, 35. Sasa malaika ako kilomita kama 50,000 na ni usiku. Kwa hivyo hata bado yani ako mbali sana na ni usiku. Hata sindano iko hapa ile kadogo hivi unaiyo, yani mwangaza ambao haujawahi kuonekana. Na kile kitu kilifanyika ili mambo watu wajue. Alipofika karibu, kulikuwa mambo mawili tulikuwa tunaomba. Wale watu walikuwa wanapinga kwamba malaika hawezi kuja. Asubuhi tuliwakuta wamevimba hata hawazungumzi, maana walishuka wakatupwa na magodoro yao wakapigishwa ukuta. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa haikuwa rahisi, si kitu rahisi hivyo. Endelea hapo madam. Haikuwa rahisi na haikui rahisi kwa safari ya kwenda mbinguni.
Nami.